Hali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliopata muda huu zinasema kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Hassani Njama Hassani kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa 4 2022 ili kupisha uchunguzi. Waziri Bashungwa amechukua hatua hiyo baada ya mkurugenzi huyo kushindwa kutekeleza maagizo aliyoyatoa wakati wa ziara yake ya kikazi aliyoifanya tarehe 10 mwezi wa 3 2022 wilayani humo. Wakati wa ziara hiyo, Waziri Bashungwa alibaini upotevu wa fedha za miradi na matumizi yasiyo sahihi ya kiasi cha shilingi milioni 231.84 katika ujenzi wa shule ya sekondari Kumbukumbu ya Moringe Sokoine ambazo zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa bwalo la chakula, jiko, bweni na kumwagiza mkurugenzi huyo kuwachukulia hatua za kiutumishi wakuu wote wa idara na watumishi waliohusika na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi katika mradi huo. Hadi kufikia leo hii hakuna mkuu wa idara yeyote ama mtumishi aliyechukuliwa hatua kufuatia maagizo hayo. Aidha, Waziri Bashungwa ameendelea kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo kikamilifu na kuchukua hatua za haraka pale wanapobaini ubadhirifu wa fedha za umma. Hiyo ndio taarifa kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.
Sasa kwenye mambo ambayo tumebainisha tukiwa Mvomero, kwa ufupi naweza nikazungumzia dosari mbalimbali za kimanunuzi. Ni tatizo kubwa hapa. Nimepita shule ya sekondari ya Sokoine kwa muda mrefu, fedha zimekuwa zikija, lakini ukiangalia taratibu za kimanunuzi kumekuwa kuna dosari kwenye kunukuu bei kabla ya idhini ya mkurugenzi. Yaani bei inatolewa alafu idhini inakuja baadaye, si jambo la kawaida. Lakini kwenye dosari za manunuzi ambazo pia nazungumzia, kwa mfano LPO, mzigo unakuja alafu LPO ndio inasainiwa, si jambo la kawaida. Lakini pia kwenye dosari za manunuzi kuna kutumia fomu za vivuli, yaani timu ilivyoomba kupata fomu halisi hazikuweza kupatikana, sana sana zinapatikana fomu za vivuli. Lakini pia kuna ushahidi wa uteuzi wa wazabuni kupewa kazi na wakati hawakujaza fomu kwenye mchakato wa kupata wazabuni. Hili nalo limekuja kwenye dosari za manunuzi. Kwa hiyo kutokana na hizo dosari kwa ujumla wake, ninapata picha kwamba kuna udanganyifu katika manunuzi hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Sasa kutokana na hayo, ninamwagiza katibu tawala wa mkoa kwa sheria ya utumishi, ukiondoa mkurugenzi, wakuu wa idara ambao walihusika katika taarifa ya uchunguzi ambayo nitashare na wewe, sheria ya utumishi ambayo inakuruhusu kuchukua hatua, chukua hatua mara moja.